Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya mtangazaji ambaye alimuhoji Dogo Paten ameamua kuomba msamaha hadharani kabisa. Anaitwa Perfect Crispin, kaandika taarifa kwa umma. Kumradhi, ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi za dhati kabisa kwa mwenendo nilioonyesha mbele ya mgeni wetu, mdogo wangu msanii Dogo Paten siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika kipindi cha redio cha Gen Talk ambapo mimi ni mmoja wa mapresenta wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka ajibu maswali kwa lazima sio cha hadhi, sio cha kitaaluma na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwa mgeni wetu lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhesha mimi binafsi, familia yangu, hali kadhalika wote ambao mlitegemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli hamkustahili. Ninakiri kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji na ya kituo changu cha kazi. Naomba mniwie radhi. Nalichukua suala hili kwa uzito mkubwa, kwanza kwa kukiri kwa kuwa nimekosea na halikuwa kusudio langu, lakini pili kumwomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Paten kwa tabia niliyoonyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu. Kama binadamu nina mapungufu na hii sikudhamiria na ni la kibinadamu, na ninawaahidi kuwa linarekebishika. Namshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Paten, walezi wangu, kufuata maagizo yote mlionipatia ili nijifunze zaidi na zaidi katika taaluma hii niipendayo sana. Mimi bado mwanafunzi na daima nitabaki hivyo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni yenu katika swala hili, na ninaahidi kwa roho safi kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mliyoyasema nitayazingatia bila kinyongo. Nashukuru sana kwa kusoma ujumbe wangu huu na barua hii ya samahani yangu kwenu nyote niliyowakwaza, huku nikiomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendeleze uhusiano mzuri tuliojenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Kwa maana yake mpaka hapo nagundua kwamba huyu mtangazaji Perfect Crispin kaamua kumwomba msamaha Dogo Paten. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.